Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, tuambie tu wewe ni moja kati ya watu ambao wanatokea katika mkoa huu, lakini pia nini hasa pengine kimekushawishi ama kimekusukuma ambako umekuja kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa katika sehemu ya kutazama mchezo?
Kwanza kabisa ni shabiki lialia.
Wa nini?
Sio shabiki tu, shabiki lialia wa Yanga.
Wa nini? Ehe. Wa Yanga.
Kwa hiyo ukiachana kusupport team, pia ni kusupport jambo linaenda nyumbani. Kwa hiyo ni hayo tu.
Sawa sawa, tumedokezwa hapa kutoka kuna surprise, lakini pia semaji hana kifua, kashaposti tayari kwamba Fiston Kalala Mayele atakuwepo.
Ndio. Ndio.
Pengine kipi hasa ambacho unatamani kushuhudia mara tu baada ya kusikia kwamba Mayele atakuwa katika sehemu moja ya mchezo?
Mimi natamani kuwa yani nione hiyo surprise. Kuna natamani kuwa surprised. Kwa hiyo nikisema hicho kitu natamani nikisema hapa sasa, haya inakuwa sio surprise tena.
Itakuwa sio surprise, itakuwa ushafungua kodi.
Kwa hiyo acha tuone hiyo siku ya tukio Jumatatu.
Mama Chanja, wewe ni mtu ambaye upo kwenye tasnia ya vipaji, kipaji chako kimekupeleka mjini.
Ndio. Ndio.
Una washauri nini vijana ambao wamepewa fursa ya kuja kukutana na wachezaji wakubwa? Na kumzungumzia Fiston Mayele, Selemani Mwalimu ni wachezaji wakubwa ambao wanacheza kwenye level za juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamepata fursa hii vijana kutoka hapa nyumbani kwenu.
Ndio.
Unawashauri nini kuhakikisha kwamba itumie hii nafasi vizuri?
Na washauri nini? Ni kutumia fursa, ni mwendo wa kutumia fursa. Yaani imekuja mezani unaichapa hiyo. Haijagi mara mbili. Golden chance never come twice. Thank you.
Wewe.